Welcome back. If you're just joining us, this is Your Take, and this comes to you live from Hotel Goshen here in Eldoret. I'm Marius Kemboi, and we have women in the house tonight. Again, they are going for MCA seats in their respective wards, that is across the three counties, Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu, and Nandi County. From Elgeyo Marakwet, we have Honorable Agatha Chebiego, who is going for an MCA seat in Kamariny Ward, that is in Keiyo North Sub-County. And next to me, we have Honorable Jacinta Mako going for an MCA seat, Kapsaos Ward, that is in Turbo constituency, Uasin Gishu County. And of course, on the other hand, we have Honorable Josephine Yayo going for an MCA seat in Kapwareng Ward in Aldai constituency in Nandi County. Before we went for the break, we were talking about matters agriculture, and maybe Mheshimiwa Agatha, what do you have for the people of agriculture? The agriculture people that is in Elgeyo Marakwet and of course, specifically Kamariny Ward.
In Kamariny Ward, agriculture is so high, but we are lacking proper training. We have things like passion fruits, we have mangoes in Marakwet. So we were wishing that if those fruits, if the government will offer to bring a factory so that we can process these fruits, I think we will generate employment for the youth. Also in agriculture, we have our maize. If we can approach certain embassies like Sweden, US, I think they'll give us a milling machine for this maize so that we can repack our maize and then we go for selling. We can also export them to outside countries. We have also potatoes. In my ward, we have potatoes, and sometimes we generate or we plant a lot of potatoes, and then the price goes down. So we are thinking that if the price goes down, we are praying that the government will bring something that we can store these potatoes until the price goes up so that we can sell our potatoes. And that will give us encouragement to plant more or to encourage agriculture. We also pray that when we are planting this in agriculture, when during the planting season, the price of seeds goes up, fertilizer, it goes up, and sometimes they are scarce, they are not found, so that sometimes we plant our crops late, and then they do not make well. So we are praying that we get these things earlier, and the price should go down, because sometimes the price goes up for the fertilizer, the seeds, and then during the harvesting season, we find that the harvest, the yields, the price goes down. So we see the farmers, they lose hope. So we are praying that I think the government should do something to empower these farmers and reduce the seeds and the fertilizer.
And of course, what is your take on that recently we have had a serious calamity, that is a food shortage, given that Elgeyo Marakwet is one of the farming counties in Kenya?
Due to lack of or shortage of food, my county is really a high standard in agriculture, but then the farmers have lost hope because they plant and then during the harvesting, their commodities, yeah, they earn less. That is why they don't get hope. They have lost hope in farming. Yeah.
Of course, Mheshimiwa Jacinta, maybe you give a touch on that also. We have had serious food shortage issue, and Uasin Gishu is the backbone in agriculture.
That issue of shortage of food, it is a serious issue to everybody, even to nationwide, because even you've talked about Uasin Gishu, nini, Uasin Gishu. Maybe I can clarify that not the Uasin Gishu that are giving enough maize. We are getting enough maize from Trans Nzoia. I think the agriculture has a problem whereby you get these farmers are not getting the right fertilizer. And I think that's the problem, and that's the
And being now that you're going to make legislation, are we still going to see farmers not getting the certified fertilizers?
About fertilizer, Though it is not the role of MCA, but we can even urge those people who are going to parliament so that they move a motion. Then we see what they can do.
You know, I'm asking you this question because some of the county governments are giving out fertilizers to farmers.
so that we can
So that is why I am pushing you for this question. Yes, I know it is not a function of the county government, but some of the county governments have gone an extra mile to purchase fertilizers and give to the farmers. And you are going in now to Uasin Gishu County government, that is County Assembly, and you are talking about uncertified fertilizers.
Fertilizers,
That is why I'm asking you, are we going to see such things happening?
We are not going to see such a things happening if they will vote for me. So, because I'm going to monitor the way they are giving those fertilizer and see if they are accurate. Or another thing is, you see this area is covered with poverty. Some are getting those fertilizer and they are selling it like Western, other counties, and then we tunapata hatupati enough fertilizers. So tutaomba tuone vile tunaweza saidiana ili hawa jamaa wenye wanachukua fertilizer wakiuza wawache fertilizer ya Eldoret ibaki Eldoret. Ukiona kama saa hii mahindi yetu imeathiriwa sana na wadudu and nobody is talking about it. Mahindi inaendelea kukua mbaya, ile mahindi ambayo ilipandwa nyuma. So I'm wondering what is happening. Tunaona some areas wana complain wanapelekewa dawa, lakini Uasin Gishu hatuoni jambo kama hili, whereby tena tutakuwa tuna problem ya chakula.
Mheshimiwa Josephine, Nandi is one of the counties that are relied on in agriculture. Una mipango yapi?
Kwanza ningependa kusema hivi. Kama ingekuwa uwezo wangu nikichaguliwa, ningependa kuleta mswada ambao wapunguze taxes ama if watoe taxes kabisa on farm inputs. Watoe taxes kwa fertilizer. Kwa sababu tuko na uwezo, tuko na mashamba ya kuproduce chakula ya kutosha. Lakini unaona wakulima hawawezi afford kununua mbolea. So wakitoa hiyo taxes, wakulima wataweza ku afford mbolea na yield zitaenda juu. Alafu tena kuna ukulima pia wa majani, unaelewa, kwa Nandi County pia yields zinaenda chini kwa sababu ya mbolea. Alafu ningependa hivi, hii farming institutions wakuje wanunue chakula directly from farmers. If they buy food directly from farmers, they'll be able to store enough food for us instead of going to the cereal boards. We are past that stage whereby we'll be importing food from Mexico, from other countries.
You know, I was wondering, every time we have shortage of maize, tunaenda Mexico, Zambia.
Because we don't have to do that. Because this is an agricultural zone. It is just the part of the government to play a big role. Ndio tukuwe na chakula ya kutosha. We reduce to taxes on nini, on fertilizers and then on farm inputs. In fact, in my area, we have youths who are willing to have greenhouses. They want to plant tomatoes. They want to plant nini, horticulture. They want to do horticulture. But the problem is you find that those piping inputs, hizo mapipes za kuleta maji kwa nini?
Irrigation.
Yeah, the irrigation, they are very expensive. They cannot afford. So if the government does something on that in terms of taxes, tutaenda mbali sana. Alafu pia kuna pande ya ufugaji wa ng'ombe. Nandi is an area whereby watu wanapenda sana kufuga ng'ombe. Na ningependa kama serikali inaweza wajengea coolers, waletea coolers so that they encourage more farmers. Wakikuwa na maziwa yao, they can store it well. Yeah.
Yeah, that is good. You know, there is one thing inanisumbua sana recently, and I want us to speak about this. The issue of security. Because we've seen even one of the officials, IEBC, one of the ICT managers is missing. And that is a very critical moment we are getting to elections. We've seen even recently The home of DP is attacked. Mimi na ule mtazamaji, ule Mkenya wa chini ule, how sure are we that we have enough security in Kenya? I know that is a function of the national government, but of course the county government iko na kiwango fulani katika hali ya usalama. Wewe ukiingia county government ya Nandi, how sure are we about the security?
Security ni kitu ya muhimu sana na ni jambo ambalo halifai kuchukuliwa kirahisi rahisi. Kila Mkenya ako na haki ya kuishi Kenya akiwa safe. So tukiona vitu zingine kama hizi zikiendelea, even us mwananchi wa kawaida tunahofia maisha yetu. So ningependa kama county government ijaribu sana i-enforce pande ya security. They set funds for security. Ndio kila Mkenya ajihisi ako sawa, ako safe na ako Kenya. That is all I can say for that.
Mheshimiwa Jacinta, on that?
Issue about security, we've talked about DP, we've talked about IEBC. Ni jambo ambao mimi linanishinda sana 'cause mahali pa DP hapo, security yenye iko kwa DP iko so tight. Na wakati tunaambiwa kwamba watu wamevamia kwa DP, imenistua sana kwa maana si rahisi kuingia kwa DP. Na maybe kwa wale watu ambao wanaishi hapo ama huwa wanaenda hapo ndio wamechangia kwa hii neno, ama kuna njia zingine mimi nashindwa kwa maana unajua hakuna wakati tumesikia kwa DP ama wapi watu wamevamia. Ni kwa nini tu wakati hii wa kampeni ndio watu wanaingia kwa DP? Na maneno ya security in Uasin Gishu, wakati nilikuwa councillor nilikuwa nabuni committees kila area ya security, whereby mtu akiingia mahali mgeni, ni lazima tumtambue vyema ni nani na ametoka wapi. Na tulikuwa tunafanya kazi na hata OCPD. Nakumbuka kuna wakati ambapo tulishika jambazi sugu hapo Kahoya Estate, wakati tulishikana na OCPD na wale watu wangu ambao nilikuwa nimerecruit Kahoya, na tukapata kwamba kuna jambazi sugu ambaye alitoroka kutoka Kilimani na akakuja kujificha Kahoya. Ninashindwa kwa maana wakati baraza zinakuwa, tumeambiwa ya kwamba kuna wale watu wanajiita mlango kumi, milango kumi. Hawa watu ni kama kazi yao hawatekelezi vizuri, kwa maana kama wanaitekeleza vizuri, inatakana kila area ama kila estate, hao watu wakikaa, wakiona mtu mgeni, wafuatilie, wajue huyo mgeni ametoka wapi, na hawafanyi hivyo. So maneno ya security, ninaomba sana. Mimi wakati nilikuwa council, nilijaribu sana kushika vijana wengi wenye nilikuwa nahofia ndio wanatatiza watu, na ilisaidia sana, ndipo security ikawa sawa. Na nafikiri ndio jambo moja ambalo limefanya watu wangu wa area yangu wameniambia niamuke ili niweze kuwasaidia.
Okay, Mheshimiwa Agatha, on security.
Kwa usalama ya nchi yetu, nafikiri maisha ya kila mmoja wetu ni ya maana sana. Ninaomba tu wananchi kwa ujumla, tusiweke siasa kwa usalama, kwa sababu tukishaweka, maisha yetu sisi wote iko hatarini. Ninaomba sisi wote tunapokaa tuchunguzane wenye wako hapo, kwa sababu usalama ikiharibika mahali fulani, lazima kuna jambo inaendelea hapo, lazima kuna leakage iko hapo ambayo inatekeleza hiyo kitu, kwa sababu hakuna mtu anaingia kwa mtu penye hajui wapi ni wapi. So tukue wana usalama sisi wote. Tukiona kitu mbaya, tujulishe serikali na tusiweke siasa kwa usalama.
And of course, tukizungumzia usalama na siasa, because that is what is coming in, nyinyi as women, do you face insecurity when you are doing your campaigns? Mheshimiwa Josephine.
Yes.
And how are you dealing with that?
As in?
During your rallies, of course, women, You said you're facing insecurity, and how are you dealing with that ukiwa kwa rally?
You know, sometimes it's a bit challenging when it comes to women. Saa zingine huko kwa rally, wameandika hooligans, they frustrate you, they wanakutusi, you know. Sometimes you don't feel secure at all, at all, at all. Maybe saa zingine mko kwa mkutano, unapata watu wanakupigia makelele. There are people surrounding you now, you don't know what to do. But we thank God this far we have come. Yes. But it has not been easy.
You women, you are the majority. The female gender are the majority. Why can't you people elect your own? Say that mkuwe mna...
Yeah, women have decided. And that's why we are here. And we are going to be elected.
Mheshimiwa Jacinta, do you face insecurity during your rallies? And
Yeah, I'm facing it. In fact, like last week when we were coming to the rally, tulikutana na gengi moja ya mwenzangu hapo karibu Nyathiru, na walijaribu kutaka kuniangukia, but nilikuwa nimerecruit security, walijaribu kuzuia. Hata wakati tulifika kwa kiwanja hivyo, mmoja wangu akajaribu kutuma mtu ararue banner yangu, lakini ikazuiliwa. Banner yangu nilikuwa nimeweka maili 4, sijui kama imeraruliwa ama imefanya nini. Siwezi danganya, security ni mzuri sana. Tumeenda, tumekuwa boma nne na tukaelezwa jinsi tutafanya kampeni, lakini ni kama wenzangu hawaja understand kabisa. Na unajua wakati unapigwa vita hivyo na muko watu karibu nane, unashindwa ni mmoja, ni nani, but I've already identified the two of them.
Have you made
I've met it, but sioni kama they're changing. Sijui kwa nini they're just attacking me. Maybe I'm a threat to them. Na nikisema hivyo nakumbuka ya kwamba 2007 nilipigwa sana na wenzangu wa ODM na ikafanya kampeni yangu haikuenda vizuri. 2013 walihijack mtoto wangu wa 13 years, wa 10 years. Imagine kutoka my area to Union Primary School, na nikaripoti, ikaenda hivyo, and I'm still seeing the same thing happening. So ningeomba tusaidiwe na enough security. Tumeenda meeting nyingi sana za seminars, tumedanganywa ya kwamba wamama tutapewa security, which is not on the ground. So imebidi we are risking, but we will still do so because of our people. Tutaendelea tu na kampeni na kuomba. But na hata hii issue nilikuwa nataka niende wakati tumeitwa kwa IEBC niwasilishe hii issue juu tutakuwa wote. Hawa jamaa ambao wanajaribu kuniattack, wajue nimetambua ni hao, wametuma mpaka watu wao kwa community zangu, wamekuja wameattend. Wakati napanga rally yangu, unapata huyo mwenzangu ashajua napanga rally yangu, naye anapanga rally. Na tuliambiwa kwamba wakati mwenzako anapanga rally, you better stop yours, hata upostpone, ili msikutane alafu shida itokee. So sijui kwa nini, why only me? We are two ladies, mbona hawataki another lady?
Maybe the authorities will talk about that. About security, do you face insecurity during your campaigns, and how are you dealing with it?
I don't feel so much. I'm just free. The security there is okay.
Okay.
Despite my posters, they tear my posters. Some they go and fix theirs on top of mine. So we feel that is the insecurity. They overlook on us as ladies. Sometimes they request for money. We don't have money.
So they start abusing you because you have not given them anything. So we find it a challenge.
At least that is a plus to Elgeyo Marakwet County, and of course, Nandi County and Uasin Gishu County need to deal with insecurity, especially for women during their campaigns. I'm told we are seriously out of time, and I wish to get your final remarks. Acha nianze na wewe, Mheshimiwa Agatha. Look at that camera. Give your final remarks and talk to the people of Kamariny in Elgeyo Marakwet.
Kwa wana Kamariny, ninaomba tarehe 8 muangalie mama, niko kwa chama ya KANU, mupigie mama, atawasupport, atawainua wamama na vijana, maendeleo itaendelea na tutasonga mbele. Thank you.
Asante sana. Mheshimiwa Jacinta, your final remarks. Look at that camera.
Mimi naomba wakaaji wa Kapsaos Ward wani vote in. Juu hiyo Kapsaos hata wakati walikata, si hatujakatwa kitu kubwa, nimebaki na three quarter, na ile maendeleo nilifanya wenyewe wamejua kabisa, ndio ingali kwa ground, hakuna maendeleo ingine imefanywa. So naomba kila kabila ambayo ako kwa Kapsaos Ward wanisupport kwa kura ili niweze kuwapea service ambaye itawafikia kila mmoja. Jambo ambayo nitaongeza tu, wasikuwe rahisi wa kununuliwa. Juu kuna watu wamekuja wananunua mtu na 300, unapeana ID yako na unatolewa kwa register. Wakati utatolewa kwa register, mimi nitashindwa, sitaweza kukusaidia kwa maana already utakuwa mwenyewe umejiuza. Hata kama ni net, chukua net, ni right yako kuchukua net, lakini usipeane ID number.
Asante. Mheshimiwa Josephine, look at that camera. Talk to the people of Kabwareng Ward and the people of Nandi County.
Watu wa Kabwareng Ward, ningependa kusema hivi, ninawapenda na ningependa mnisupport kwa hii kiti ya MCA. Tarehe 8 mjitokeze kwa wingi mnisupport, na mimi ninaahidi kwamba nitawafanyia kazi yangu kwa moyo wangu wote, na pia ninawaahidi ya kwamba mkinichagua nitawafanyia kazi. Ninaomba tu mnisupport, ninaomba msimame na mimi, na wakati huu wa uchaguzi tudumishe amani. Unajua Kabwareng ni area yenye iko cosmopolitan. Tukae kama ndugu na dada, tufanye uchaguzi wa amani na tuombee Kenya yetu, tumalize uchaguzi na amani. Asante.
Right, you've heard it. I have only one request for the authorities, that let women be secure when they are doing their campaigns. I believe you're getting it, and please let's have that put in action. Remember, this has been Your Take, and it has been coming to you live from Hotel Goshen here in Eldoret. Tonight I've been having women in the house. I've been having Honorable Agatha Chebiego from Elgeyo Marakwet County, that is in Keiyo North constituency, going for MCA seat in Kamariny Ward. I've been having Honorable Jacinta Marko from Uasin Gishu County, Turbo constituency, going for an MCA seat in Kapsaos Ward. And lastly, I've been having Honorable Josephine Nyayo from Nandi County, Aldai constituency, going for an MCA seat in Kapwareng Ward. From everybody who has been making this program a success, from all of you who have sent us your requests and your response, it's a good night from us. Till next time, same time, same place. God bless. I'm Marius Kemboi.